Sasa sikia. Nina kazi nataka niondoke. Fanya hivi.
Wapi?
Nasikia fanya hivi hivi.
Kitu gani hiki?
Sasa mtu anashangaa kwa nini imetoka kwenye mfuko wangu.
Mume wangu, kitu gani hiki?
Mimi sielewi imetoka wapi.
Hebu ngoja kwanza.
Hamna kitu kingine mke wangu. Kwa hiyo hatuaminiani kiasi hichi.
Hivi wewe huwa ziko tatu, mbili ziko wapi?
Sasa mbili za nini? Mimi mwenyewe sijui nani kaiweka mfukoni mwangu hii.
Wewe hebu tulia kwanza. Ulikuwa wapi? Toka asubuhi umeniambia upo kazini, kumbe ulikuwa kwenye mambo yako.
Sasa mambo gani? Hauna story unazozileta tena hapa mke wangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi uniamini.
Stori gani? Sasa mbili ziko wapi sasa? Mbili ziko wapi?
Mimi sielewi, mimi kwanza sijui hata hii moja imeingiaje kwenye mfuko wangu. Hebu acha mambo, tutaongea baadaye bwana mke wangu. Mimi nawahi huku.
Chong.
Niwekee maji bwana, mimi nawahi. Nini sasa?
Naomba unijibu.
Sielewi hii imeingiaje kwenye mfuko wangu, sielewi. Nilikuwa tu kwenye gari, sijui sasa kitu gani ambacho kimeendelea hapo. Sasa mimi unaponishutumu unashutumu nini sasa? Acha niende kazini sasa. Nikirudi tutazungumza mke wangu, unanichelewesha.
Tutazungumza nini? Tutazungumza nini wakati kitu chenyewe kipo hapa?
Kazi za watu hizi, vitu vidogo hivi tutazungumza.
Yaani vitu vya kuzungumza sasa hivi vinasubiria vizungumze saa ngapi?
Hebu subiri kwanza niende kazini basi.
Wewe hebu shika koti lako. Shika koti lako.